Neno la Mungu katika Zaburi ya 139 kuanzia ule mstari wa 23, Daudi anaandika maneno haya, anasema: E Mungu, unichunguze, uujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Ziko njia katika maisha ya mwanadamu ambazo tunaziendea kila siku. Maisha yetu yamejawa na maamuzi na machaguzi ambayo kutokana na yale tunayoyaamua yanaweza kutupeleka katika kusudi la Mungu ama hatima njema ambayo Mungu ameiandaa mbele zetu. Ni muhimu sana kumwomba Mungu maombi haya. Daudi anaandika maombi haya ya kwamba Mungu achunguze moyo ili kuona kama kuna njia zinazoleta majuto. Maisha yetu kama nilivyosema yamejawa na machaguzi. Hakuna namna utaweza kufanya machaguzi mabaya ukategemea matokeo mazuri. Ndio maana natamani tujifunze maneno ya Mungu hapa ili kuona ni namna gani unafanya maamuzi katika maisha yako kuielekea njia ya hatima njema ama kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Mithali 16 na ule mstari wa 25, Biblia inaandika, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Ziko njia ambazo tunazichagua kama wanadamu kuziendea. Yamkini ukaona ni sawa machoni pako, lakini mwisho wake ikawa ni mauti mbele yako. Na mauti inayozungumzwa hapa sio tu mauti ya kimwili, hata mauti ya kiroho pia. Watu wengi wamefanya machaguzi mbalimbali kwenye maisha haya, na yamkini roho zao ama nafsi zao zimekwisha kufa kutokana na zile njia ambazo waliamua kuziendea. Ziko njia zinazoonekana kuwa sawa machoni petu, na yamkini zikaleta hata mauti ya kimwili. Kwa mfano, wako watu wamechagua kuishi maisha ya wizi, na kupitia maisha hayo yamewasababishia hata vifo. Wako watu wamechagua kuishi maisha ya kutenda dhambi, kuishi maisha ya ulevi, na yamkini roho zao ama nafsi zao zimekwisha kufa. Siko hapa kuhukumu, lakini hili ni neno la Mungu ambalo linazungumza katika uhalisia wake ya kwamba iko njia yamkini machoni pako unaona ni sawa, lakini mwisho wake ikawa ni mauti. Daudi anaandika katika Zaburi ya 119 kuanzia ule mstari wa 29, anasema, uniondolee njia ya uongo, unineemeshe kwa sheria yako. Nimeichagua njia ya uaminifu na kuziweka hukumu zako mbele yangu. Iko njia ya uongo ambayo yamkini moyo wako unakudanganya, mawazo yako yanakudanganya kuiendea njia hiyo. Na anasema unineemeshe kwa sheria yako. Kuneemeshwa kwa sheria yake Mungu maana yake ni kupata neema ya kuelewa kile Mungu anachohitaji ukifanye kwenye maisha yako, ama kwa lugha nyepesi, kuelewa mapenzi ya Mungu ama kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Na hiyo ndiyo njia ambayo unatakiwa kuiendea. Zaburi ya 25 mstari wa 12 inauliza, ni nani amchaye Bwana? Atamfundisha katika njia anayoichagua. Kama nilivyosema, yako machaguzi unayotakiwa kuyafanya kwenye njia ya maisha yako unayoiendea ili kutimiza kusudi lako. Hautaishi milele. Mungu anakutarajia siku moja utasimama mbele zake kutoa hesabu ya vile ulivyofanya machaguzi ya maisha uliyoyaishi hapa duniani. Na hapa neno la Mungu linasema, ni nani amchaye Bwana? Katika kumcha Mungu ndiko ambako unapokea taarifa sahihi za namna ya kuishi ama njia sahihi ya kuiendea katika ulimwengu huu wa sasa tunaoishi. Na Yesu kuna mahali anajitambulisha, yeye ni njia ya kweli na uzima. Unapomchagua Yesu, unapochagua kuishi kutokana na neno la Mungu, kama vile ambavyo Biblia inazungumza kwa sisi vijana ya kwamba ni jinsi gani kijana ataisafisha njia yake kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Na hapa ndiko ambako machaguzi yetu kama vijana na mtu yeyote unayenisikiliza sasa, inafaa sana uchague kulifuata neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa na mwangaza wa njia zetu. Utakapolifuata neno la Mungu, maamuzi yako yataendana na mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Utaniuliza, nawezaje kufanya maamuzi kwenye maisha haya ambako kila mtu anaishi aina fulani ya maisha? Watu wengi wanaishi aina fulani ya maisha. Sikia nikwambie, yuko mtumishi wa Mungu Yoshua katika ile Yoshua sura ile ya 24 na ule mstari wa 15, ambako anawaambia wana wa Israeli wakiwa ni kundi kubwa kwamba wachague, wafanye maamuzi ya aina gani ya Mungu atakayemtumikia, lakini anajitofautisha kwa kusema yeye na nyumba yake watamtumikia Mungu. Hii ni nafasi yako hata leo. Unaweza ukafanya maamuzi ambayo yanaendana kinyume na watu wengine wote kwa kuchagua kumtumikia Mungu wa kweli, kwa kuchagua kuifuata njia ya kweli ambayo ni Yesu Kristo, yeye aliye njia ya kweli na uzima. Unapomchagua Yesu Kristo, maana yake unatamka uzima katika maisha yako ya sasa na yale yajayo. Uko uzima wa milele ambao Biblia inasema uzima wa milele ndio huu, wamjue Mungu wa kweli na Yesu Kristo mwanaye ambaye alitumwa na Baba.
Huo ndio uzima wa milele, mtu wa Mungu. Leo hii fanya machaguzi yaliyo sahihi. Chagua njia ambayo ni Yesu Kristo. Hii ndiyo njia ya kweli na uzima ambayo italeta uzima ndani ya maisha yako. Yeye anasema mtu atakayepita njia hii hataona majuto, hataona kuhukumiwa, hataona udhaifu, hataona kushindwa kwa namna yote. Kwa sababu kwanza unapokuja kwa Yesu, ile mizigo yote ambayo umeibeba katika maisha yako, ikiwa ni pamoja na mizigo ya dhambi na kila aina ya mizigo ambayo inachosha maisha ya mwanadamu, unaitua. Anasema uko mzigo wake yeye ambao ni mwepesi, ambao akikutwisha huo na akakufunganisha kwenye nira yake, utapata raha nafsini mwako. Ninatambua ya kwamba ziko njia kwenye maisha yetu ambazo yamkini hazileti raha tena. Ziko njia ambazo hazileti raha, hazileti amani, lakini leo ninakutambulisha iko njia ambayo ni Yesu Kristo. Unaweza kuamua kuipitia njia hii na bado maisha yako yakawa na raha hapa duniani na hata kwenye yale maisha yajayo. Mungu akubariki sana kwa neno hili. Unapoendelea kutafakari, ngoja nikuombee maombi haya ambayo yatakufungua na ufahamu wako utapokea nuru mpya ya kutembea kwenye njia ya kweli, kufanya maamuzi yaliyo sahihi, hasa kwa kumtumainia Mungu na kumfuata Yesu ambaye ndiye njia ya kweli na uzima. Niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa mtu huyu ambaye Bwana amepata neema ya kusikia neno lako. Mungu, ninaomba mpe neema ya kuiendea ile njia iliyo sahihi katika maisha yake, ili hatima yake e Bwana ikapate kutimia sawasawa na makusudi yako e Mungu. Mapenzi yako yakatimizwe juu ya maisha yetu kila mmoja. Ninaomba haya katika jina la Yesu, amen. Iendee njia iliyo sahihi, ishi maisha yenye machaguzi sahihi kwa kumfuata Yesu Kristo ambaye ndiye njia ya kweli na uzima. Na Mungu akubariki sana. Tukutane tena katika episodi nyingine. Ulikuwa na mimi Caleb Julius. Mungu akubariki.